Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Same hii tuna mkuu wa wilaya na mkurugenzi, lakini mbunge hatuna. Yaani tunaomba mbunge Mathayo asijaribu kugombea, tunaomba hilo mtusaidie. Naomba mtuletee mtu yoyote, hata huyu mama hapa ukimletea tutapiga kura, lakini Mathayo hatumtaki. Ndio kero yetu hiyo. Soko lile liko safi kabisa. Changamoto kubwa Mheshimiwa Nyerere alisha kusema ili maendeleo tuwe na siasa safi. Tuko na mbunge ambaye anagawanya vijana jimbo la Same, anagawanya watu. Kwa hiyo hata lile soko kufeli ni kwa sababu ya sumu ya wakazi wa Same kufeli ile soko. Hiyo ni wazi kabisa kwamba tuna mbunge ambaye, na baba yangu Yosef ameongea vizuri kwamba turudishe Chama cha Mapinduzi tena. Sasa ni wazo zuri, ila kurudi kwa jimbo la Same CCM ni tunapokuwa tunakuwa tuna siasa safi. Tuna mbunge ambaye bungeni haonekani, kwenye jimbo hatumuoni. Kwa hiyo changamoto kubwa ile soko pale na mambo yanayokwamisha maendeleo ya wilaya ya Same ni siasa ambazo sio safi. Tuna mbunge ambaye jimboni haonekani.
Haya, Same oye! Wangapi wanasema mbunge haonekani jimboni wala bungeni? Kwa kama Mathayo hafai, hafai. Kama Mathayo anafaa, anafaa. Nyingine, maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa yako wazi. Mathayo na wabunge wote wa CCM, madiwani wote wa CCM na wawakilishi wa baraza la wawakilishi Zanzibar, tutakapokaa kwenye kikao cha halmashauri kuu taifa kujadili majina yao, tutaangalia sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, kafanya nini kwenye jimbo lake kwa niaba ya wananchi waliomchagua. Sifa ya pili, tutaangalia ana mchango gani kwenye chama chake. Kwa kama kwa wananchi hafanyi kazi, wananchi wana kero, hahangaiki, huyo hatarudi. Kwa kama kakaangu Mathayo ni miongoni mwa watu ambao hafanyi kazi, na wahakikishia hatarudi. Kitakachomrudisha ni utendaji wake wa nini, na sisi tutafanya utafiti. Siasa na mambo mawili. Siasa unaweza kabeba kakikundi kakaja kumsema mtu vizuri, au kabeba kakikundi kakaja kumsema mtu vibaya. Lakini hapa ukitazama tu Mathayo bado kuna tatizo. Kakaangu, jipange vizuri, bado kazi yako ya jimbo hujaifanya vizuri. Achana na hawa watu wanaoweza kukushangilia. Mimi nakwambia kutoka rohoni, bado hujakubalika vizuri kwenye jimbo lako la Same. Na hatutaki wagombea siku za mwisho wanakuja na briefcase kugawa pesa. Wananunua kamati za siasa, wananunua wajumbe, alafu mwishoni kwa wananchi tunapoteza uhalali. Hilo kwenye kipindi cha Dr. Samia na Mwenezimie, labda mwanze kuroga ling'oke, lakini kama bado nipo, jukumu langu ni kuongeza idadi ya uhai wa chama na wanachama na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi unaotokana na utendaji wetu wa nini. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Nilisema jana pale, naomba mnisaidie microphone.
Jana nilisema nilipokuwa pale Korogwe, wana CCM mlifahamu hili, mnaheshimika, mnaweza kumuita mkuu wa wilaya, mkamuita mkuu wa mkoa, mkakaa kwa mkurugenzi, mkataka majibu. Kinachowafanya mheshimike sio rangi zenu za kijani, sio rangi zenu za njano, ni kwa sababu mmepewa dhamana na Watanzania ya kuongoza nchi kwa miaka 5. Hiyo heshima msipoilinda mtaipoteza, na kuipoteza kwake ni kwa nyinyi kutokuwafanyia kazi wananchi na kutatua changamoto zao. Tuna watu wanasubiri viongozi wa kitaifa waje ndio waonekane. Tuna watu madiwani wanasubiri viongozi waje ndio waelezee utekelezaji wa ilani. Mnashindwa nini kuwa na mikutano yenu? Awamu hii ya kwetu sisi. Mimi nimetoka kijijini shehe, nimezaliwa peke yangu. Nachotafuta tu ni safari ya mbinguni, kwa kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Ukiona nafaa sawa, ukiona sifai sawa, lakini nachotaka siku moja watu wajue alikuwepo mtoto anaitwa Makonda, aliwapigania na kuwatetea wanyonge kupitia Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi, lile soko la wale vijana wote muende kwenye soko, na wananchi wanasema hapa nyumba haikaliwi, nenda kaifanye ikaliwe. Naelewa ziko sababu na kuna baadhi ya miradi tulikosea, lakini sikuwa nia mbaya. Ezo kwa sababu mbili. Moja, siasa. Linapelekwa soko mahala ambako hakuna malengo ya wananchi wala idadi ya watu wengi, lakini kwa sababu kuna diwani alikuwa na nguvu na ushawishi, linajengwa kule. Tunawatesa wananchi bila sababu. Lakini pia ipo mipango ya maendeleo ili Same itanuke. Kuna maeneo mengine yanapelekewa huduma, badala ya watu kuamka asubuhi kuja kwenye eneo moja kama wanavyofanya Dar es Salaam, basi asubuhi watu wanaamka wanatawanyika, mnaondoa foleni, mnaondoa msongamano na watu wanafika kwa wakati. Mkurugenzi na dada yangu mkuu wa wilaya, fanyeni maendeleo. Mwenyekiti wenu wa halmashauri yuko wapi? Na huyu naye namfahamu tangu tukiwa vijana. Shehe, ikamate vizuri. Wewe uongozi wako uko kwenye chama, angalau hata wakurugenzi mpaka tuombe. Huku tunakukalia kamati ya siasa na boi safi hapa tunanyanyua. Hakikisha hiyo soko kama kuna makundi wewe ndio ya kuyamaliza. Sikiliza, utawaeleza wananchi, sio mimi. Kama kuna makundi hakikisha afanya nini? Yanakwisha. Hakikisheni soko linafanya kazi, mmepeleka pesa. Na nyinyi wananchi niwaombe, kama soko lipo, twendeni tukafanya biashara.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiangalia hivi, hata unapopika jikoni Yaani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa. Lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.